Ukanirekebisha kama sio sawa. Moja reason kwa sababu ambazo hamuuzi, labda inaweza kawa design mnazotengeneza haziko presentable enough, finishing mbaya, material mbaya, in a way kwamba mtu anashindwa kusema kwamba I want to buy this one, right? Umesema unatumia nguo 10, 300,000, 400,000. Why won't you like make only two clothes? Kwa nini usitengeneze nguo mbili tu kwa hiyo 300,000, 400,000, lakini with good finishing, with good quality material? Kwa sababu tumeenda kwenye Red in Red, tumeingia kwenye fashion show hizi zote, lakini kwa upcoming designer tunaendelea kuwaona yale yale. Kwanza inspiration mnapata wapi kwanza? I think kwa sababu leo uko hapa hivi unaweza ukanisaidia kujibu hili kwa watu wengine. Kwa nini upcoming designer wote, yani kama 98% niseme, nguo unakuta material like cheap fabrics au fabrics ni mbaya, finishing ni mbaya, inakuwa nini kinasababishaga hili?
Hiyo ni kweli, yani umeongea kitu ambacho kipo on point kabisa. Yani upcoming, hiyo ni shida kubwa sana ambayo tunapitia. Ukiangalia, yani chanzo ni kubwa kwamba capital. Capital inakuwa inasumbua sana. Kwa hiyo alafu ukiangalia kwenye shows nyingi hauwezi kwamba eti ulipresent nguo mbili, that's impossible. Lazima wanakwambia kuanzia piece tano, sita, saba, kama hutaki you don't do the show. Umeona? Kwa hiyo mtu ukitengeneza mbili, unajua unatengeneza something ambayo una uhakika nayo. Ila hizo shows nyingi wanataka nguo tano, sita, saba. Umeona? Kwa hiyo hapo lazima ubalance hela yako. Ukiangalia utaumia wewe. Kwa lazima ubalance hela yako. Ndio hivyo tunatumia cheap fabric, finishing mbaya. Hilo nakubaliana nalo kwa sababu ya uwezo ambao tunao ni mdogo, ni mdogo sana. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya vitu vikubwa wakati uwezo wetu bado mdogo, na ukiangalia support watu wengine hatuna for real. Tuna support wazazi wetu and stuff like that. Lakini unasema sponsorship, no sponsorship, nothing else. Kwa hiyo lazima tutengeneze vitu ambavyo at least yani tukibahatika kuuza tunauza. Unajua sometimes watu tunabahatika ya kama Ali Mtuya anapenda sana kununua vitu kwa upcoming, anapenda sana.
Alile Mtula.
Ya Ali Mtuya anapenda sana, anatupa moyo sana, anapenda yani hata kama ikiwa kawaida anapenda tu ili mradi akupe moyo kwamba keep doing it, umeona?
Okay.